A'udhu billahi min shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa ba'd. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehma zake na fadla zake, lakini pia tunazipeleka rehma na amani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ahli zake na sahaba kwa ujumla. Tunatoa shukurani zetu za dhati kwa kipenzi chetu Hafidhahullah Sidi Lodi ambaye ni msimamizi mkuu wa ukumbi wetu huu pendwa wa Shadhili News na wasaidizi wake, Allah wahifadhi wote walioshirikiana naye, walionaye sambamba katika ukumbi huu kutuongoza katika kupata faida zinazomiminwa na kutiririshwa na ulama wetu, vipenzi wetu na mashehe zetu na masayid walio katika ukumbi huu, ukumbi wa kimataifa, ukumbi katika kumbi zilizo bora kabisa. Allah auhifadhi ukumbi huu na walio ndani ya ukumbi huu kwa ujumla, ili sisi wanafunzi wabeba viatu vya mashehe wetu tuzidi kupata faida mbalimbali kama ambavyo tunavyopata faida kupitia ukumbi huu. Tunajifunza mengi na makubwa kupitia viongozi wetu na mashehe zetu. Allah awahifadhi wanachuoni wetu, wanazuoni wetu na wasimamizi wa ukumbi huu na ukumbi wetu. Allah aukinge na husda na hasadi mbalimbali, ili tuzidi kunufaika kupitia ukumbi huu wa Shadhili News. Walillahi alhamdu, nimepata fursa ya kumzungumza Alhabib Said Ishaq Al-Mu'taman, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Mola amghafirie, Mola amiminie huruma zake katika kaburi yake, iwe ni raudha min riyadhil janna, kaburi lake iwe ni katika viwanja vya pepo, na Allah tufufue pamoja na waja wema hawa. Hakika ulimi wangu unashindwa namna gani nianze kumweleza Alhabib Said Ishaq Al-Mu'taman na rafiki yake, kipenzi chake, jamaa yake Abu Alama. Allah anawirishe makaburi yao na atupe baraka zao. Nikimzungumza Said Ishaq Al-Mu'taman walau kwa uchache sana, nizungumze katika mambo matatu aliyokuwa nayo, ambayo haya ni masomo katuachia. Said Ishaq Al-Mu'taman rahimahullahu ta'ala alikuwa ni mtu mwenye kupenda kusema kwa vitendo. Alikuwa anapenda kusema kwa vitendo kuliko kusema kwa maneno. Hii ndio ilikuwa maisha yake na tabia yake, na wanaomzunguka ni mashahidi katika hili. Alikuwa mara nyingi yeye anataka kutuathiri kwa matendo yake anayoyafanya yaliyo mema, na haya aliyokuwa akiyafanya katika uhai wake hayatosahaulika, kwa sababu alikuwa anapenda utendaji zaidi kuliko kusema. Qur'ani ilitukataza wale ambao wataokuwa wamevaa sifa ya imani kujifananisha na wasiokuwa na imani. Mola aliwaambia, ya ayuha alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maktan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Sasa Said Ishaq Al-Mu'taman alikuwa ni mwingi wa kutaka kufanya vitendo. Ndio unaona, utaona kuzungumza ilikuwa si mtu sana mwenye kupenda kuzungumza, yeye alikuwa ni mtendaji. Allah tubarikie na atupe baraka zake.
Hili ni jambo la kwanza ambalo kubwa sana, kwa sababu kuna baadhi wakishakuwa na nafasi fulani, basi yeye hawezi kufanya jambo, yeye anataka afanyiwe. Said Ishaq al-Mutaman alikuwa anataka afanye mwenyewe, watu waige, waone amefanya. Allah alinawirishe kaburi lake na alitie nuru na sisi tupate baraka zake. Said Ishaq al-Mutaman katika jambo la pili alikuwa ni mtu wa tawadhu ya hali ya juu, na ndio hiyo tunalipata katika swala la kukuta anapenda kutenda, ni mtendaji kuliko kusema, kwa sababu huwezi kama hauna tawadhu huwezi kufanya yale ambayo alikuwa anayafanya Said Ishaq al-Mutaman. Kwa miongoni mwa mambo aliyotuachia sisi tuyaendeleze, mudiri wetu Said Ishaq al-Mutaman alikuwa ni mtu mwenye kupenda kufanya vitendo, watu waathirike na matendo, na tumeathirika na matendo yake. Alikuwa anapenda sana kufanya kuliko kusema. Kwa hiyo miongoni mwa tabia yake alikuwa ni mtu wa tawadhu ya hali ya juu, na hapo ninaiona ile aya, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha wala yudhlamuna fatila. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutueleza bwana, mnaona wale ambao wanaopenda kujinyanyua. Sasa Said Ishaq al-Mutaman alikuwa si mtu wa kujinyanyua. Sasa kuna watu tabia yao ni kuzikuza nafsi zao. Said Ishaq al-Mutaman baki na elimu yake na nasaba yake katika Ahlul Bait, lakini alikuwa ni mtu anaishi na kila mmoja, anapenda kucheka na kila mtu, mkubwa mdogo, hivyo alikuwa ni mtu wa bashasha muda wote, ni mtu wa furaha Said Ishaq al-Mutaman. Na haya ndio maisha ya watu wa tarika, wazee waliofanya kazi ya kitarika. Haya ndio njia yao na ndio uslubu wao, mfumo wao katika hali kama hiyo. Jambo la tatu, Said Ishaq al-Mutaman alikuwa ni mtu mwenye kupenda umoja na mapenzi ya pamoja kwa watu wa tarika, washikane, wavumiliane, wasaidiane, wawe kitu kimoja. Alikuwa anapenda umoja na mashirikiano ya hali ya juu, na kajitahidi katika uhai wake kuunganisha watu. Said Ishaq al-Mutaman. Na aliyaweza kuyafanya hayo ni kwa sababu ile tawadhu yake, kuwaunganisha watu, kuwapatanisha watu, kwa sababu hakutizama elimu yake, hakutizama nafasi aliyonayo katika nasaba yake, aliangalia dini kwanza. Hakutaka kujipandisha juu mabega, hapana. Tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna ulwan fil ard wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Nikitizama aya hii namuona Said Ishaq al-Mutaman ni katika wale ambao waliona aya hii katika Suratul Qasas aya ya 83 kwamba Allah anatuambia hiyo nyumba ya akhera, pepo hiyo, tutawaweka wale ambao walikuwa hawajikwezi, ni watu wa kujishusha. Sasa ukimtizama Said Ishaq al-Mutaman na sahiba yake Abu Alama, walikuwa ni watu wa watu, ni watu wenye kupenda kuwakusogeza watu karibu, waliotawanyika kuwakusanya wakae karibu, wapatane, wasuluhike, waendeshe mambo yao katika hali ya mapenzi na umoja. Na haya ndio mambo ya kuyaenzi kwa Said Ishaq al-Mutaman ambao ni rais wa Majma' al-Ahbab rahimahullahu ta'ala, na Allah tufungulie baraka zake. Haya ninazungumza ni machache, lakini aliishi katika mazingira ambayo nikitizama ile aya fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawiruhum fil amr. Ukitizama aya hii, vipengele hivi vilivyotajwa hapa katika aya hii, Said Ishaq al-Mu'taman aliishi hapa. Kwanza alikuwa ni mlaini wa tabia, ni mtu alikuwa anakubali kushaurika na kushauri watu. Alikuwa hana lugha mbovu kwa wengine. Alikuwa ni mtu hata kama umemkosea atakujia kwa lugha nzuri, lugha ya amani, lugha ya kutaka sulhu, lugha ya kutaka mambo yaishe. Alikuwa Said Ishaq al-Mu'tamani haweki katika moyo wake yani vinyongo, alikuwa hapendi kubeba vitu katika moyo wake. Tukitizama tunamuona alikuwa akiishi kwa kuifata Qur'an. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin 'arduha samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi sarra'i wa dharra'i wal kadhimina al-ghaidha wal 'afina 'anil nas. Hii ndio maisha alikuwa nayo. Alikuwa ni mwenye kuzuia yale ambayo yanaokuja kwa ajili ya kumkera, yeye anayamaliza kwa kusamehe. Wal 'afina 'anil nas, alikuwa ni mtu wa kupenda kusamehe. Hii ni miongoni mwa tabia alizokuwa nazo Said Ishaq al-Mu'taman, na hizi ni tabia ambazo sisi watu wa tarika lazima tuwe nazo, tukubali kusameheana. Sisi ni wanadamu, tunaweza tukakwazana kwa namna moja au nyingine, lakini lazima tukubali kuvumiliana, kubebana na kusaidiana ili tuweze kufika kwa pamoja katika kuitangaza tarika. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache. Ni mengi ya Said Ishaq al-Mu'taman, lakini haya matatu mpaka manne. Alikuwa ni mwingi wa kusamehe, hapendi kubeba kwenye moyo wake vinyongo, yani moyo wake alikuwa hapendi kubeba mizigo mizito ambayo ya kumchosha. Alikuwa ni mwingi wa kusamehe, anamaliza kwa kusamehe. Lakini alikuwa ni mtu wa tawadhu sana sana ya hali ya juu, na alikuwa ni mtu mpendaji kutenda kuliko kusema. Hii ni katika tabia yake. Na alikuwa anapenda umoja na mashirikiano kwa jamii ya kitwarika, watu washikane, wapendane, wavumiliane na watu waende pamoja. Hii ni katika tarehe ya Said Ishaq al-Mu'taman. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake. Ya kusema ni mengi, lakini nikitizama Mtume Muhammad sallam aliposema kwamba inna Allaha auha ilayya an tawadau hatta la yafkhara ahadun ala ahad wala yabghi ahadun ala ahad. Namuona Said Ishaq alizitizama hizi mafundisho ya Mtume, akaitizama Qur'ani, akaishi katika maisha hayo. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka zake yeye na kipenzi chetu Abu Alama. Mola anawirishe makaburi yao na tuishi katika maisha waliokuwa wakiyaishi. Nikiyatizama ni mengi ya kusema. Walikuwa ni wagonjwa hawa watu, lakini walikuwa ugonjwa wao wanauweka pembeni kana kwamba hawaumwi. Wanapiga safari za huku na kule katika kazi ya da'wa na kumtangaza Mtume na kuitangaza tarika, hali ya kwamba afya zao walikuwa ni wagonjwa, lakini walikuwa wanaweza kufanya kazi. Ni kweli miili yao ndio walikuwa ni wagonjwa, lakini nyoyo zao zilikuwa ni nzima, ziko sahihi. Lakini sisi tunakuwa sasa ni wagonjwa wa nyoyo sasa, alafu ni wazima wa viwiliwili. Ni hatari, hatufanyi kitu. Wao Mola aliwapa uzima wa nafsi, roho zao zilikuwa ni sawa, ziko hazina magonjwa. Ndio maana waliweza kuyafanya hayo, hali ya kwamba tukitizama miili yao wanatembea na dawa kwenye mikoba, lakini hawa wanafanya kazi kiasi ya kwamba sisi wazima tunachoka, wao hawachoki. Wao hawachoki, sisi tunachoka. Kuonesha sisi ndio tulikuwa wagonjwa, wao wazima, kwa sababu walikuwa ni wazima wa roho na nafsi. Sisi ni wazima wa kiwiliwili, lakini ni wagonjwa wa nafsi, wagonjwa wa nyoyo zetu. Ndio maana hatuwezi kufanya mambo kidogo tumechoka, hayana muendelezo, mara imekufa, hayana hivyo. Lakini wenzetu waliweza kuyafanya hayo mambo, japo tukiwatizama afya zao zilikuwa haziko sawa, lakini walikuwa na afya za nyoyo zao, ndio maana waliweza kuyafanya hayo. Kwa kweli ya kusema ni mengi, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu atubarikie mashehe wetu wote wa kitwarika waliotangulia mbele ya haki. Mola atupe baraka zao, na sisi tufe tukiwa tunafata athari zao njema kwa yale waliotuachia.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na atupe kheri za dunia na khera, na hawa waliobaki bado ndo nuru zetu, mataa yetu, wote tunawafata sisi wazidi kutuongoza katika yale mema wanayoyafanya, na Mwenyezi Mungu atupe nguvu ya kuweza kuyatekeleza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi mtumishi wenu, mbeba viatu wenu, pale ambapo nilipotereza. Walkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfiq na atupe mwisho ulio mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.